Tenda hii itapatikana katika tovuti yetu ya Tume ya Madini kuanzia leo pamoja na tovuti ya Wizara ya Madini, na maelezo yote yaliyoko katika tenda yataonekana katika tangazo hilo la zabuni, lakini pia itapelekwa katika magazeti kwa ajili ya kuchapishwa, na muda uliotolewa kwa ajili ya kuleta zabuni hizo ni mpaka tarehe 17 Januari. Kwa maana kwamba kuanzia sasa yeyote anayedhani kwamba ana uwezo, na masharti ya tenda yapo yameainishwa katika tangazo hili la zabuni, lakini kwa vyovyote vile, kwa sababu tunajua shughuli ya uchimbaji na utafiti inahitaji mtaji mkubwa, lazima aweze kuonyesha uwezo wake wa kifedha, wa kimtaji na wa historia njema ya kufanya utafiti na kufanikisha. Lakini pia mambo yale yote yanayomtaka kwamba aweze kuwa kampuni yake imesajiliwa kama mlipa kodi, na pia aweze kuonyesha kabisa kwamba atatunza mazingira na ataweza pia kuwezesha Watanzania katika mpango wa local content. Hayo ni baadhi ya mambo ambayo anapaswa kuyaainisha. Lakini pia jambo lingine la msingi sana leo katika hii tenda ni kwamba atafanya, kwa sababu haya maeneo kama alivyosema mwenyekiti ni yalirudishwa serikalini, kwa ni maeneo ya serikali. Kwa hiyo serikali inapaswa kuwa na mkono wake, lazima mleta tenda huyu mleta zabuni aweze kushirikiana na shirika letu la madini la taifa STAMICO. Kwa hiyo hilo ni jambo la msingi sana kwa atakayetaka kufanya hivyo, watakubaliana jinsi gani watafanya kazi na STAMICO akiwa na share, lakini pia zile share za serikali ambazo ni non-diluted 16% lazima pia ziwe amekubali kwamba atafanya hivyo. Kwa hiyo tusifungue sana yaliyoko ndani ya zabuni yenyewe, lakini kwa ufupi hayo ndiyo masharti ambayo huyu mleta zabuni atapaswa kuleta, na tutaona kama atakidhi, na pia atapaswa kutoa milioni 10 ambazo hazitarejeshwa katika kufanikisha hii tenda ambayo tunaitangaza. Kwa hiyo hayo ndiyo yalivyo, na tutayaweka katika vyombo vya habari na tutaweka kwenye website yetu, na kwa hiyo wote wanaruhusiwa kuja kuchukua tenda na hatimaye kuleta mahitaji kabla ya tarehe 17 Januari. Maanake siku ya kufunga ndiyo tarehe 17 Januari. Kwa hiyo mwenyekiti, nadhani hayo ndiyo mambo ya msingi inapokuja katika suala hili la zabuni.
Labda niongezee kidogo tu kwamba ukiliangalia kwa haraka haraka hili swala unaweza kuona kama ni jepesi. Hili swala sio jepesi. Tumesumbuliwa kweli kweli. Kila kukicha tunagonga milango. Swala ni retention license. Lini maamuzi yanafanyika? Lini kitu gani kitafanyika? Kwa hiyo kwa kweli nichukue fursa hii kuishukuru sana serikali yetu. Nishukuru sana kwa sababu ilichukua uamuzi wa kulichukua hili swala na kulifanyia maamuzi, na sasa hivi watu wanajua kwamba kuna maamuzi yamefanyika, lakini hawajui ni maamuzi ya namna gani. Ndio maana tumewaita wenzetu wanahabari, nyinyi mna uwezo wa kupeleka habari kusudi kila mmoja ambaye ana interest na ana hiyo mambo haya kusudi aweze kuyafanyika. Lakini imekuwa ni kazi ngumu sana. Mwaka mzima mnapigiwa simu, naletewa emails, na watu wanakuja wagonga milango, retention license vipi? Sasa nyinyi mnafuatilia retention license, hizo retention license ni za serikali, serikali itafanya maamuzi. Lakini finally serikali imefanya maamuzi, ndio haya ambayo tunapitisha kwenu.
Pia tulitaka tuweke mkazo juu ya mambo ya msingi yanayohusu uendelezaji wa leseni. Kuna makampuni na watu binafsi ambao wameaminiwa na serikali na kupewa leseni, lakini mara nyingi sana wameshindwa kutekeleza masharti ya leseni kwa mujibu wa kanuni zinazoongoza shughuli za madini. Na kwa jinsi hii tunapenda sisi Tume ya Madini kuwataarifu wamiliki na waombaji wote wa leseni za utafutaji na uchimbaji wa madini wenye mapungufu kurekebisha mapungufu hayo ndani ya siku 30 toka tarehe ya taarifa hii. Na mambo ambayo yamedhihirika kutofanyiwa kazi pamoja na mengine ni kwamba mtu amepewa leseni lakini leseni hiyo haifanyiwi kazi, anayo tu mkononi, Haendi kwenye eneo la kiwanja chake, hakuna kazi yoyote inayofanyika. Jambo la pili, mtu amepewa leseni na huenda akalipa ada ya pango la mwaka kwa mwaka wa kwanza. Baada ya hapo akajisahau. Kila leseni unapopewa kila mwaka unapaswa kuilipia. Sasa kuna wengine ambao wanajisahau, amelipa mwaka mmoja, baadaye mwaka wa pili, wa tatu, wa nne akajisahau. Lakini pia kuna wengine ambao wanaingiza maombi katika mtandao wetu wa kuomba leseni, lakini hawalipi ada ya maombi. Ombi lipo lakini ada halipi. Jambo jingine ni waombaji ambao wamekidhi vigezo vyote vya kupewa leseni lakini anashindwa kulipa ada ya maandalizi ya leseni. Unapoomba kuna ada unalipa, lakini wakati unaandaliwa leseni yako ili uichukue kuna ada ya maandalizi unapaswa ulipe. Wengine wanafikia hatua ile wanaacha kulipa. Hao nao ni wateja tulionao. Lakini kuna wamiliki ambao alikwisha lipa ada ya leseni ya maombi, akalipa ada ya maandalizi, leseni ikasainiwa, alafu iko ofisini kwetu hataki kuichukua. Sasa mmiliki atakayeshindwa kurekebisha mapungufu hayo ndani ya muda uliotolewa ambao ni siku 30, hatua zifuatazo zitachukuliwa, na hatua hizi ziko kwa mujibu wa sheria ya madini, sio kwamba tunazichukua kwa ajili ya kumkomesha mtu. Moja, leseni ambazo hazijalipiwa ada ya pango la mwaka, leseni ambazo hazifanyiwi kazi na leseni ambazo zimekwisha tolewa lakini hazijachukuliwa zitaandikiwa hati ya makosa, na makosa yasiporekebishwa zitafutwa kwa mujibu wa sheria. Hili tunapenda kulisisitiza kwamba hatutaki kuona kwamba mtu anakuwa na leseni ambayo haifanyii kazi au leseni imetolewa hajaichukua baada ya kukamilisha mchakato wote alafu ikaendelea kukaa ofisini kwetu. Hiyo inabidi ifutwe ili watu wengine walio na uwezo, huenda wanamtaji kwa wakati huo, waweze kuendeleza leseni hizo. Mbili, maombi yote ya leseni za utafutaji na uchimbaji wa kati yenye mapungufu yataondolewa kwenye mfumo wa utoaji wa leseni ili waombaji wengine wenye sifa pamoja na wachimbaji wadogo waweze kuomba maeneo hayo. Kuna hizi leseni za utafutaji ambazo zina hayo mapungufu, watu hawatokei, hawalipi pango, sasa yanakuwepo tu, na kwa sababu ni za utafutaji zinabaki, na mara nyingi ndizo zinavyovamiwa. Sasa tunasema kwamba kama hawataendelea kurekebisha mapungufu hayo, hizo na zenyewe tutaziondoa ili kwamba watu wenye sifa waweze kuomba. Na hatua ya mwisho ya tatu ni kwamba maombi ambayo yamekidhi vigezo vya kupewa leseni lakini hayajalipiwa ada ya kuandalia leseni, hii sheria inatutaka kwamba hayawezi yakakaa hapo yakimsubiria mtu. Maana yake sisi tutayaondoa kwenye mfumo. Kwa hiyo mtu atakuta tu aliomba, alikwisha lipia ada, lakini kwa sababu hakuweza kulipia ada ya kuandaliwa leseni, maana yake ni kama aliyeshindwa, ni kama ambaye hayuko tayari kuendelea. Sisi tuna uwezo wa kuiondoa hiyo kwenye mfumo wa maombi yake hayo, ili kwamba hilo eneo liweze kuwa wazi na isionekane kwamba tunawaonea. Badala yake tunatekeleza wajibu wa kutoweka maeneo ambayo hayawezi kufanyiwa kazi, ili hali kuna watu wengine wanaweza wakawa wanahitaji na wana nafasi ya kuyaendeleza.